David Musalia Mudavadi ako Marekani. Weta ndio analinda ng'ombe leo. Mimi nimebaki hapa, jana nimekuwa Kisii, leo nimekuwa kule Endebess, nimetokea Saboti, sasa niko hapa kwenu kuleta injili ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunataka kuwaletea serikali ambayo inajali masilahi ya kila mwananchi. Hata mama pima lazima aangaliwe, hata mtu ya bodaboda lazima aangaliwe. Ndivyo tumesema kama Kenya Kwanza, uteremsha hii kitu yako. Hatuwezi kuwa na nchi yenye wakubwa wako juu alafu wanateremsha ile kidogo kidogo wakitaka. Tunataka kuanzia chini kwenda wapi? Juu. Ile ya bottom, bottom, bottom. Kwa nini tunasema bottom up? Kwa sababu 85% ya economy ya Kenya ya kazi iko chini hapa. Iko kwa mwana bodaboda, iko kwa mama pima, iko kwa mama mboga, iko kwa mama duka, iko kwa sisi zote ambao tuko hapa. Sisi tunataka kama Kenya Kwanza, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, na nataka kuhakikishia ndugu zetu hapa Moi's Bridge, tumezunguka Kenya mzima. I can tell you mbele iko sawa. Hakuna uwezekano yoyote huyo mzee wa kitendawili kutushinda sisi kura. Hakuna. By saa 2 asubuhi Uhuru na Raila miguu juu wameanguka, wanaenda nyumbani. Kwa sababu tunataka Kenya yenye mwananchi wa kawaida ana uwezo, ana haki ya kuchagua kiongozi anayetaka. Nyinyi mnakumbuka mwaka wa 2002 Mzee Moi alijaribu kuleta mradi unaitwa Uhuru Kenyatta. Alipita, alianguka. Alipita, alianguka. Sasa Uhuru naye, kwa Kiingereza tunasema those who don't learn from history run the risk of repeating it. Uhuru naye amekuja amejivalisha huyo mzee wa kitendawili, anamleta kama mradi wake. Na sisi ndiye tulitembea na mzee wa kitendawili 2013, Weta na Kalonzo tulitembea na yeye. 2017 Weta na Kalonzo na Mudavadi tulitembea na yeye. Wacha niwaambie ndugu zangu, huyo mzee ni mzigo mzito. Huyo mzee ni mzigo mzito. Na Uhuru atapinduka tarehe 9 mwezi wa 8, atajipata wameanguka kwa matope wote wawili. Jambo la kwanza, serikali ya awamu ya 5 ya Kenya Kwanza itaangazia mambo ya mkulima. Bei ya mbolea saizi imegonga 6,500. Wakati tuliacha serikali na Mzee Kibaki, mbolea ilikuwa shilingi 2,300. Baada ya awamu ya kwanza ya Uhuru na Ruto, mbolea ilikuwa 2,500. Tangu Uhuru na rafiki yake wasalimiane ile famous handshake, mambo imeharibika Kenya kila mahali. Wamekopa madeni kiholela, na sasa sisi tunataka kuambia wananchi kutoka serikali ya awamu ya 5 ya Hasla na Weta na Mudavadi na Kindiki na Gachagua na Aden Duale na wengine, tukiingia hakuna siku bei ya mbolea itazidi shilingi 2,500 Kenya hii. Na hii tutaweka sheria with a deliberate government subsidy for the farmer. Bei ya mbegu hivyo hivyo, tutawarudishia wakulima ile tunaitwa guaranteed minimum returns, yenye mkulima ukilima mahindi yako hakuna haja ya Kenya Kwenda kulipa mkulima wa mahindi Mexico shilingi 4,000 kwa gunia, na mkulima wetu tutamlipa shilingi 2,800. Hiyo lazima tutabadilisha. Tunataka kuona kwamba Kenya hii tunaweka pesa mashinani. Tutatenga shilingi bilioni 100 kwa kitty ambayo itakuja hapa mashinani. Kila ward itakuwa na fund yenye kusaidia vijana. Saa hizi kijana akienda kununua bodaboda analipa shilingi 100,000. By the time you finish paying umelipa 250. Kweli urongo? Ile pesa tutaleta, kama unakopa shilingi 100,000 utalipa 100 bila kuongeza hata shilingi 1. Ili tulete mashinani ile tunaitwa bottom, bottom, bottom. Jambo la tatu, mambo ya matibabu Kenya hii. Mtu maskini akiwa mgonjwa is a death sentence. Akienda hospitali, enda leta title deed, enda leta nini, hata hospitali zinakwamia miili ya watu wetu. Tukiingia mwezi wa 8, kila familia, kila mmoja wetu atakuwa na kadi ya NHIF yenye ukiwa mgonjwa, familia yako ikiwa mgonjwa, unaenda hospitali, unatibiwa bila kulipa chochote, unaenda nyumbani. Kwa sababu a healthy nation is a productive nation. Tunataka hata kama huna kazi, NHIF italipiwa na serikali, na hii pesa iko ya kutosha. Ndio mnaona wanaiba ingine kwa KEMSA, wanaiba ingine hapa na pale. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi. Jambo la tatu, nchi yetu leo tuko na madeni ya ajabu. Nchi yetu leo tuko na madeni ya zaidi ya trilioni 11 na point 7. Haya, karibu karibu na mnyamaze. Tukiingia mambo ya madeni ya nchi, tutapunguza kukopa mikopo kiholela ili pesa yenu ikuje kwa maendeleo. Hapa mliko, hapa ni Kiminini, hapa ni Likuyani, hapa ni Soi. Munakaa majamii zote za Kenya. We want a Kenya where everybody is happy and peaceful with their neighbors, bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Ndiyo mimi na Musalia tumesema, wakati tulisaidia huyo mzee wa kitendawili, wengine walisema sisi ni wazuri. Wakati ametulaghai na kututapeli, tumesema enough is enough. Enough is enough. Ndiyo tumeamua sisi tuungane na William Samoei Ruto. Wangapi wanasema kolabo yetu? Wangapi mnasema iko sawa? Na tunawaomba, eh? What is this? Who is it? Haya. Haya, mnyamaze sasa. Harambee! Harambee! Haya, wale mmekuja msikize. Huu ni mkutano wa national campaign. Nikimaliza kuongea ndio wengine wataongea, sawa? Haya.
Endelea, endelea.
Haya, harambee! Haya, sawa sawa.
Haya vijana, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.